Fanya kazi na wale watu ambao yeye mwenyewe alikuwa anawatamani, si ndio?
Ah, kabisa.
Huyo ni Vanillah, washikaji wangu mmemsikia hapo, na of course naona simu yake hapa. Wewe mwanetu.
Poa kama kaa.
Habari zako?
Habari zako tena?
Tupo live sasa hivi kupitia Planet Bongo mzee wangu.
Oho.
Si ndio sasa? Wewe unapiga simu muda wa kazi unategemea nini bwana Vanillah? Bwana, nimeona video yako mzee wangu, by the way tulikuwa tunapiga story kuhusiana na video yako wewe na D Voice mmeonekana. Nimeona umepost kwenye Instagram yako. Ni kama familia washikaji fulani mnapiga mastori. Kumbe hamnaga mabifu ya kulisishana.
Mabifu ya kulisishana?
Eh.
Mabifu ya kulisishana tena, watu wanalisi vitu vizuri.
Si ndio?
Unalisi nyumba, unalisishwa nyumba nini, viwanja huko unaenda unajengea watu wanaishi. Ya, hamnaga mabifu. Of course hakuna mabifu. Mabifu hakuna. Sisi ni familia ya muziki wa Bongo Flava na tunafanya kazi kwa upendo, na tukifanya kazi kwa upendo inakuwa unyama zaidi.
Si ndio? Unahisi kwa nini watu kwa sababu comment nyingi nimeona pale, kumbe mnakutanaga na D Voice. Unahisi kwa nini watu wanaona ni kitu kigeni wala au ni surprise kukuona wewe ukiwa na D Voice? Yaani wewe kuonekana na msanii wa WCB inakuwa kama ni kitu kigeni machoni kwa watu.
Sijui kwa nini, lakini tu inabidi wajue kwamba sisi ni wasanii, tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kama hapo tumekutana gym, nilikuwa kwenye promotion yangu ya Badi na sikujua kama tutakutana pia, lakini tumekutana pia, imekuwa ni jambo zuri, tumeweza kupiga story mbili tatu, yani fresh kabisa.
Maana kwa mwanzo kumbe mlikuwa sio washikaji.
Hatujawahi kukutana, yani kwenye hustling zake za muziki na mimi kwenye hustling zangu za muziki kabla ya kuwa Kings, hatukuwahi kukutana before, ila tu ni kwamba tulikuwa tunaonana ile mtandaoni, kwamba kwa sababu mwana pia alikuwa anaachia magoma yake naoma yanaenda, kwa tunapush muziki kwa pamoja kama hivyo, yani tunapambania ndoto zetu na mpaka sasa hivi bado tunapambania ndoto zetu, hatukuwahi kukutana. Kwa hiyo ndio tumekutana kwa mara ya kwanza, yani ndio ilikuwa first time tunakutana, lakini kwa sababu hatujawahi kuwa na ugomvi, hatujawahi kutupiana pengine maneno, hata kujibishana kwenye comments vibaya, yani hatujawahi kuwa na tofauti ya aina yoyote.
Si ndio?
Kwa hiyo ndio maana imekuwa like a family, unajua kwamba wote tunafanya muziki na hatuna shida, fresh, kwamba unakubali ninachokifanya na mimi nakubali unachokifanya, we good.
Kwa tutegemee goma hapa la Vanillah X D Voice au D Voice X Vanillah. Producer atakuwa nani? Zombie nini?
Allah Mungu atujalie uzima.
Mbona umecheka?
Asinaona umetuchagulia na producer kabisa yani.
Eh, kaka, au ma feeling.
Unajua sema safi.
Bana, thank for your time mzee wangu. Endelea kuisikiza Planet Bongo hapo, mambo yote yako fresh au vipi?